He goes by the name Breeder. Karibu sana kwenye kipindi.
Fiti fiti manze, niko fiti, shukran sana.
Aha.
Yeah.
Chukua nafasi kwanza kuweza kujitambulisha na mistari kidogo kwanza kuweza kuwakaribisha mafans waweze kufeel kwenye show.
Yeah, jua ni kubaya, imba kakwaya, Cobra ni king, Bazu ni giant, tangu tene Breeder mi ni shotwire, leta zogo ndo utafinywa na rap game, nimesimama kwa daya, sembe na mala na kunde kwa daya, tabia za bahana ngo za Diana, zitafanya nifuate dini kwa science. Ni kubaya sana.
Kubaya kinoma sana. So, Breeder, who's Breeder?
Yeah.
Kwa anayekusikiza.
So Breeder is a Kenyan rapper.
Breeder ni nani? Mhm.
Breeder is a Kenyan hip hop artist.
Mm.
Breeder ni msee anapenda mziki sana, unajua.
Mm.
Tunasema tunafanya mziki wa kizazi kipya yani, unajua wa hip hop na mziki in general pia.
Mm. Mm.
Na Breeder ni boy moja anatoka Dago.
Mhm. Mhm.
Nimegrow Dago.
Mm.
Dago South.
Aha.
Nimekuwa nikifanya mziki for quite a while.
Aha.
Until sasa recently ndo ikaanza kujipa.
Aha.
Sasa hii Breeder amekuwa bazenga daddy.
Watu wakakuelewa. Big Baba.
Big Baba.
I say.
Process.
So Breeder ndio jina lako ambalo yani lilitokana na nini? Breeder LW.
So jina ya Breeder ni jina nilipata nikiwa high school.
Mm.
Niko high school huko sehemu za Iten. Sijui kama unajua huku penye watu wanakimbia sana.
Mimi najua Iten sana.
Ehe.
Iten huko sasa.
Huko ni kwetu huko.
So nimesomea area za Iten.
Kwa hivyo kila mahali ni kwao.
So nikiwa shule tulikuwa na crew ilikuwa inajiita Lyrical Wizards.
Aha. Eh. Mhm.
So kwa hiyo crew tulikuwa watu watatu.
Mhm.
Mimi nilikuwa najiita Breeder.
Mhm.
Kuna wengine wawili wenye after sasa tumemaliza shule wakuendelea na mziki.
Mm.
So me being that ninaendelea na mziki, nikamwona hiyo Breeder, acha niweke LW.
Aha.
Itakuwa inanikumbusha yani mali nilianzia, unajua.
Umetoka wapi?
Oh, kwa hivyo ni kundi mlikuwa mnajiita Breeder.
Yeah.
How was it like growing up in D? Ni umesema Dago,
Dagoretti South.
Dago. Dago, eh? Okay, how was it like?
Well, Dago ilikuwa tu fiti design the normal to life tu ya mtaani.
Mm. Mhm.
Unakama hapo, unakimbiza kimbiza mbuku kiasi, unaenda chuo, uko na matalanta, unacheza cheza futa.
Uh-huh. Mhm.
Mko na mamorio nyote, mko na ndoto.
Mm.
But saa inafika pia point sasa inakuwa una have kuchoose yani kile unakimbiza yani, juu unajua maisha pia inafika mahali you have to make a choice.
Mhm. Mm. Very true.
Una make a decision.
Uh-huh.
Unaacha kufuata hii njia, unafuata hii njia ya kukimbiza ndoto zako za kufocus tu on life yako, unajua.
Uh-huh. Yeah. Okay.
Yeah.
So what were your choices? Ulikuwa na choices kama gani na gani?
Well, choices zangu zilikuwa tu the normal choices tu zenye zina face tu a young adult hapa Nairobi.
Mm. Mm. Ambapo ni either way.
Ambapo madre maybe uhande watu mtaani, unajua.
Mm. Mm.
So unachorea tu mbogi kaa hiyo, unamwacha mimi nijifanye fala.
Mhm. Mhm.
Mimi naweza itwa fala for some time, lakini
You know what you're doing.
Eventually.
ndachorea kani madre, ndachorea, napiga tu mboka safi, unajua.
Mhm. Okay. So what are some of the things ambazo ulizifanya ukiwa mdogo ambazo zilikuwa za kihuni? Uhuni ambao ushaifanya, utundu ambao ushai participate in ukiwa bado una grow up udogoni na miaka ya nyuma.
Wewe.
Teenagehood, eh?
Yeah.
Mi sasa funny enough ila ni kitu ni kazi sijaisema yani, but
Yes.
Exclusive.
Say it for the first time.
tulikuwa kuna hii kitu ilikuwa imeanza kukam yani tukiwa hapo mtaani, kuna tabia ya kuibaiba sana, unajua.
Mhm.
Mnaingia hapo super, mna ma shoplifting manini, unajua vitu kaa hizo.
Uh-huh. Uh-huh.
But sasa point yenye sana nilichorea mambo kayo, kuna time tumeshikwa na ilikuwa tu chini ya maji, unajua.
Uh-huh. Shoplifting.
Kwa shoplifting.
Mhm. Mm.
Actually the former ilikuwa the former hapa karibu na hii base inaitwa Junkie.
Eh.
So but after tumeshikwa yani, unajua ni hard choices juu unajua sasa zile ni vitu mnapata mali mbio mbio, unajua.
Yeah.
Lakini sasa tukachorea, tukakuja tu tukachorea.
Uh-huh.
After hapo tu nikajiseparate. Alafu
Mlibambwaje?
What happened?
How?
How did the whole thing go? Mpaka uko na hapa leo baadaye ni ngori, itabidi leo ndio ikuwe siku ya mwisho.
Yani mlibambwaje kwa sababu kama mlikuwa mnafanya siku zote, mlikuwa mna manage vipi kuiba na kutoka bila kugunduliwa?
Unajua sasa kitu funny ni unajua ukiwa mdogo unapata ile design.
Eh.
Ukiwa mdogo unajua kuget away na vitu ni rahisi sana.
Aha.
Unakaa innocent. So unaingia tu pale, umechai ma things pale.
Mhm. Kwa sababu kwa mdogo watu wanakuchukulia tu huyu yani.
Unatoka tu. Unajua sasa maybe nikawa alikuwa ameona, hata hii kuna vile kuna kitu inaendeleanga hapo, unaona.
Innocent.
Ah.
But sasa after tumebambwa, ndo tubambwe, I think walikuwa wametuona before.
Sasa vile tukarudi ndo sasa tukadandiwa.
I see.
Kama tu ile kuchorea.
That is one thing. Another thing ambao labda ushaifanya, uhuni mwingine ambao ushaifanya kabla uwe Breeder, ukiwa bado udogoni huko. What are the things?
Udogoni.
Tani tu.
Crime labda, madre, manini, eh?
Sapo pia kwa madre pia.
Shikisha kidogo.
Kama tu pia ni ucheze tu chini. Juu unajua saa zingine especially maisha ya usanii, madre unajua ni vitu za kumeza. Zinakumeza tu, unashindwa kufocus, unashindwa kuendelea mbele. So unachorea tu, unaamua tu kufocus on kitu unataka.
How did you find yourself in drugs?
Chuo tu. Chuo tu. Chuo tu. Funny enough ni tukiwa chuo, mimi nilikuwa chuo tulikuwa in as much as tulikuwa interior kiasi.
Chuo.
Yeah.
But huko pia madre zilikuwa zimefika. Zilikuwa zimefika. Basa juu kitu poa ni pia mimi nilikuwa msema co curricular sana.
Oh.
Apart from studies, mimi ni msee nilikuwa nacheza futa.
Oh. Ah. Ah.
Mimi ni msee nilikuwa nacheza, nilikuwa napenda muziki. Yaani hiyo ku rap nini muziki, kujiinvolve tu na mambo za muziki nini.
Aha.
So hizo ndo at least ni vitu zilini eka focus yangu kando.
Oh. The worst thing ushaifanya, the worst thing ambayo ushaifanya ukiwa uko madre yani na ukaregret kabisa. The worst thing.
Hiyo inachoma sana hata sizi
Iseme tu kwa sababu
Sema tu. It's your past.
bonga.
unasaidia Breeder, inasaidia kuchange mtu kwa sababu wewe ni role model sahihi.
Yeah, it's your past.
Uko na influence kubwa sana.
Ndo na feel yani si kitu naweza taka kurevisit.
So oh, for the sake of this young person.
So hata for the sake of the interview acha tu niseme tu, acha nisibonge juu ya hiyo.
No, bro, ningependa unimulikie tu taa.
Was it that bad?
How bad was it mpaka unashindwa kuiongelea?
Ni kitu tu yani personally mi pia sitaki ku try ku revisit, ni try kubongea. Si kitu na feel comfortable nikiongelea.
Ulimkosea mtu kwani?
Si kitu na feel niko comfortable nikiongelelea in public.
Ulikosea mtu ama ulijikosea?
Ulikosea mtu, eh?
Ilikuwa tu inachoma tu.
Huyo mtu alikusamehea?
Ilikuwa inachoma tu lakini
Huyo mtu alikusamehea?
ilikuwa inachoma. Mungu alinisamehea.
Mungu alikusamehea.
Na wewe mwenyewe
Na mimi nilijisamehea.
Umejisamehe.
Tutatafutana.
Okay. Ha? Yeye mtatafutana.
That's deep, clearly.
That is deep. What najua watu watakuwa wanajiuliza, what is it that Breeder alifanya ambao he cannot even talk about it?
Yeah. Exactly. Alifanya. He cannot even talk about it. But at least he said, with time.
Ndaziongelelea tu, niko na album inakaa, hizo ndo vitu nitakuwa na try kubonga kwa hiyo album yangu.
Okay. All right.
But I'm glad that ulifika point ukaona kwamba hizi vitu zote hazifai
Hazifai?
Yeah.
na time ina come, kwa sababu hazifai inabidi uchange. Sasa kuna mtu ambaye yuko hapo saizi anapitia the same thing, the same situation.
Yeah.
How did you overcome those madre
Especially drugs and alcohol abuse.
and na hizo zote?
Unajua vile setting yenye mimi nime grow up nayo, niko na older brothers na naweza sema from life yao mimi nimelearn vitu mob sana. Unajua vile hao waliconquer challenges ka hizo, unajua, na nimewachukua kama examples kwa life yangu, na pia guidance tu pia za na guidance ya wase kama hao, unajua.
Inakusaidia kuweza kujua.
Imenisaidia na kusikia tu advice tu, ndio inaweza kuwa hauna wase maybe kwa circle yako hauna wase wanaweza kupea guidance, but hata tu online unajua siku hizi yani mambo ni mingi, hata tu online unasoma tu vitu, kula pia Biblia kiasi, unajua vile kunaenda.
Unaona. Aha. So how close are you to Mungu wako?
God.
Mimi very close,
Favorite Bible verse, if there's any?
very close, very close.
Or favorite song ambao unajua, hii ukiimba unahisi tu na I'm close to God or something. Yeah.
Mi sikiza ma gospel sahii ndo naweza shindwa kupinpoint, but kuna hii doba fulani ya wanajiita Women of Faith, sijui inaitwa Redeemer ama nini.
My Redeemer lives, for I know.
Bas hizo sasa, hiyo sasa ndo ngoma nikikulanga manze,
Locally hapa nyumbani, ngoma ya gospel ambayo unajipata ukisikiliza.
Hata labda hujui msanii nani.
mwema ya huu nani,
Mercy Masika.
Mercy Masika.
Na siwezi jizuia.
Actually hiyo ngoma at one point in my life ilipata sikuwa tu fiti, nilikuwa tu depressed.
Ngoja, ngoma gani unazungumzia?
Mercy Masika.
Mwema ni ngoma nilikuwa nasikiza sana, na hii ngoma pia Sauti Sol.
Ehe, endelea.
Yesu ni Mwokozi wangu.
Yes, that song, hiyo ngoma kuliko
Kuliko jana.
It's deep, eh? Look,
jana, unajua.
You were depressed. Kuna Tell us about your time.
there's a point you're depressed, yes? Your depression, yeah.
Kuna point pia Nimekuwa depressed kiasi juu sasa ilikuwa inafika ni penye life, unajua sasa as a young adult yani unakaga na pressure, inafika umegrow, chuo pia sijui kwa aje aje, unajua wewe unafanya mziki, kuzidisha yani mziki sasa ndo kitu, mziki ni stressful yani.
Sio rahisi.
Si rahisi, inafika mahali mziki unaifanya ndio, but huoni mali inaenda, huoni mali inaelekea, ujui, but unapenda mziki yani na roho yako yote, unajua mimi nataka kuwa rapper na mimi napenda mziki. So ukikutanisha hizo vitu mbili, ile pressure tu ya msee sasa ndo umeweza kuwa mwanaume, unajua ukikutanisha hizo vitu mbili ni pressure ingine deadly sana.
Uliconquer vipi depression? What was that probably just one thing that helped? Because watu wengine huwa wanaenda hivyo unapata mpaka wana commit suicide.
Funny enough ni hii mziki tu ilinipea pressure, ndo mziki bado ilinitoa kwa pressure.
Aha. So you are able to overcome depression.
Iliweza tu kufuck up, iliweza tu kujipa, niliendelea tu kuifanya juu sasa ilibidi, juu nilikuwa na pia ni football, ikabidi sana nime drop football nika focus on music. So the same music career yenye nilikuwa nalilia ndo ilikuja ikanipea furaha tu.
I say that's so deep.
Deep, man.
It's so deep.
Too deep.
Kuna kijana anapitia the same thing right now. Yuko kwenye depression. You've been there, bro. Right now you are a big baba katika sanaa.
Yeah. Big baba.
What advice unaweza share na huyu kijana ambaye anapitia vitu ambavyo wewe ulipitia?
Advice yangu kwanza naweza pea mse kama huyo ni first of all share. Unajua shida yangu ni sikuwa na share na watu wale wako around me. Niko na yani na suffer, I'm suffering in silence peke yangu.
Bottle up. Yes.
So share na wase wako, you have family, share. Uko na mdem ama uko na chali, share na yeye. Unajua share tu na watu uko nao, alafu jikaze tu, we jipe moyo, jua tu utaconquer. 'Cause kitu nililearn during your period ni the best thing, yani the best thing unaweza kuwa nayo as someone who's chasing his or her dreams ni self belief. At the end of the day inaanza na wewe, umejiaminia kiasi gani? Unaona, ukijiaminia ndo utaweza, ukiwa chini, ukianguka, when you fall you get back up, unaendelea na race. But kama hujiamini, ukifall unabaki tu hapo chini.
Deep.
So jiaminie, share, omba pia Mungu akuokolee manze. Sengine pia ni jaja tu yani, unajua.
True. Si rahisi.
Yeah, but message yangu ni wase tu wajiaminie yani, wase wajitambue.
Ukimalizia malizia, ningependa uweze kusimulia how you made it. Breakthrough yako ili come through aje? Ulipitia so many things umeelezea. So when and how did your breakthrough come through? Ilikuwaje?
Naweza sema kuna time after tumefanya ile Khali Cartel ya ilikuwa Khali Cartel 3, yeah.
Na Khaligraph.
Ndo sasa hapo ndo at least watu wakanionaona wakanimesea.
Aha.
Yeah, alafu after hapo tukafanya ngoma fulani na Benzima. Benzima Ochunglo Family, huo ni rafiki yangu sana.
Aha.
Tukafanya ngoma inaitwa Doremi. So after hapo ndo saa hiyo ikalipuka.
Aha.
After ikalipuka ndo saa mambo ikakuwa afadhali sasa.
Okay.
Yeah.
When Khaligraph, how did you mlipatana vipi? Alikugunduaje ndio ukapata chance ya kuweza kufanya naye kazi?
Unajua sasa nikiwa underground MC tulikuwa na shows zile ma shows za kurap, za hip hop, ma cypher, ma battle hizo. Sa once in a while tulikuwa tunapatana huko. Sasa si alikuwa asha make it, yani alikuwa the biggest rapper. Tukabonga, kuna time tulipatana, ilikuwa I think ilikuwa hapa Westlands, akaniambia, "Hey, tutakuja kufanya kitu hapa pamoja tu." Ndo sasa Khali Cartel ika come through. After hapo mi nikapiga tu kazi yangu, tukakuja tena tukafanya Ni Kubaya, Ni Kubaya sasa ikasumbua saa kabisa.
Aha. Kinoma sana. What has changed sasa hivi ukijicompare vile ulikuwa before na sasa hivi vile uko? What has changed? Nini unaweza sema kwamba naona list nilipokuwa ni hapa na sasa hivi niko hapa?
Vitu mob zimechange, vitu mob zimechange. Kwanza jina imekuwa big, hiyo ndo number one. At least sahii naweza sema mziki yani inanilisha, unajua.
Aha.
Naweza sema nikiambia mtu hata mimi ni mwanamuziki, nashikilia hiyo jina design, wewe mimi ni artist, unaona?
Anakusoma, anakuelewa.
Mimi ni rapper, unaona? At least mambo imechange, zile life imechange tu, sina zile vikwazo zile zilikuwa hapo design ati huwezi lipa keja, huwezi hizo vitu, saa hizo vitu at least zilichange.
Aha.
Pia career naweza run, naweza fanya music videos, naweza fanya what's required for an artist, naweza jibrand, naweza fanya hizo vitu zote, unajua?
Aha.
Yeah.
Okay. Hip hop ni mziki ambao watu wameuzoea kwamba ni mziki ambao mara nyingi unakuwa na vitu na Ushindani. Kwamba kuna huyu zaidi, huyu mkali, huyu sio mkali, mizozo, beef na vitu kama hivyo hapo.
Beef.
Ushajikuta kwenye hizo kurasa?
Kwenye beef. Beef nilikuwa nazo nikiwa underground, nikiwa bado mimi ni msanii chipukizi.
Zako zilikuwa na nani?
Watu tu, siwezi anza tena kusema ati huyu huyu hapa, lakini sahi unajua sahi mentality iko sahi pia naweza ambia young rappers wenye wanaingia kwa game waingie tu na mentality ya kufanya mziki ka biz. Unaona, ufanye mziki ka biashara. Once uko na hiyo mentality ya kufanya mziki ka biashara, utado what it takes for you to become a successful rap ama rap artist, unajua. But ukikuwa na ile mentality pia ile niko unakuja juu beef na huyu, beef na huyu, utapata uta waste so much time uki concentrate on vitu zani hazitakusaidia kihela, unajua. Na pia hiyo ni one of the things zenye mimi naweza sema kwa career yangu ilikuwa mistake kwangu, unajua.